Shida, shida, shida. Shida, shida, shida. Shida, shida, shida.
It's Teddy Boy Beats.
Shida, shida, shida. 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 Wingu zito limetanda, Bensoni anaumia, maumivu alonayo hawezi hata simulia. Yendo kaka wa familia, wadogo zake wanamwangalia, inamlazimu apambane ili wapate kula. Bensoni kutokana na ugumu wa maisha alona.
He, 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 he. Nyie panya nyie. Kwa hiyo mimi kila siku napika chakula changu, naweka ndani, alafu nyie mnakuja kuniibia chakula changu, si ndio eh? Kwa hiyo ndio kaka yenu anapotumeni hivyo mje muibe chakula changu? Sinauliza. Hivi njaa gani? Wewe. Wewe. Wewe, wewe. Haya, juu. Chini. Juu. Chini. Panda juu. Shuka chini. Panda juu. Chini. Juu. Chini. Juu. Ita mvua, ita mvua, ita mvua, ita mvua. Panya road wakubwa nyinyi. Kwa hiyo nyie kazi yenu kuiba vyakula vya watu, si ndio?
Shida, shida, shida. Shida, shida, shida.
Juu, chini, juu, chini.
Shida, shida.
Panya road wakubwa nyinyi. Juu chini.
Mama, kuna nini?
Shida, shida, shida. Shida, shida, shida. Shida, shida, shida.
Kuna nini? Yaani unaniuliza mimi kuna nini? Kwa hiyo we Benson, wewe ndio unawafundisha wadogo zako kuiba chakula nilichokipika mimi? Sina kuuliza. Hizo panya zako zimeniibia chakula changu, zinakaa hapa zinakula. Alafu leo unaniuliza mimi kuna nini?
Lakini mama, haupaswi kuwa na roho kama hiyo. Unapaswa uwe na huruma na watoto. Mamangu, hawa ni malaika. Hawajui chochote kile. Alafu pia mama, we ni mwanamke. Unajua uchungu mtoto anapopatikana. Vipi wewe sasa? Ukitoka kazini unakuta mtoto wako anapigwa kwa sababu eti wamekula tu chakula cha watu. Mtu ananyanyasa watoto wako kwa sababu ya chakula. Unajisikiaje mama? Si kwamba nawatetea wamefanya kitu kizuri. Hapana. Wamefanya makosa. Si vizuri kula chakula cha mtu ambaye mwenyewe hajakuruhusu. Lakini sio wewe mama kuwapiga kiasi hicho mamangu. Sijapenda mama. Sijapenda wewe kuwaadhibu hawa watoto kiasi hicho. Kuwa na roho ya huruma. Wahurumie hata kidogo basi. Una moyo aina gani wewe? Wewe ni nani?
Nisikilize Benson. Hii nyumba yangu sio kituo cha kulelea watoto yatima. Kwa hiyo wafundishe vizuri hawa panya. La sivyo, la sivyo Benson, utahama katika nyumba yangu. Nimekuambia utahama katika nyumba yangu. Nadhani umenielewa.
Shida, shida, shida. Shida, shida, shida. Shida, shida, shida. Shida, shida, shida. Wingu zito limetanda, Bensoni anaumia, maumivu alonayo hawezi hata simulia. Yendo kaka wa familia, wadogo zake wanamwangalia, inamlazimu apambane ili wapate kula.
Wadogo zangu, msije tena mkala chakula cha huyo mama. Kwa jinsi roho yake ilivyo, atakuja kuwawekea sumu. Mtawakosa, mtawapoteza wadogo zangu.
Wingu zito limetanda, Bensoni anaumia, maumivu alonayo hawezi hata simulia. Yendo kaka wa familia, wadogo zake wanamwangalia, inamlazimu apambane ili wapate kula. Shida, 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 shida. Shida, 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 shida. Wingu zito limetanda, Bensoni anaumia, maumivu alonayo hawezi hata simulia. Yendo kaka wa familia, wadogo zake wanamwangalia, inamlazimu apambane ili wapate kula. Bensoni kutokana na ugumu wa maisha alonao, oh, akaamua kuokota.
Kaka, tunaomba hela kula shule.
Wadogo zangu, leo hapa pesa sina, lakini leo nitajitahidi mchana kutwa ili kuhakikisha napata pesa ya kuwapatia nyinyi kesho muweze kutumia shuleni, sawa? Na kingine, leo mkiruhusiwa mapema, msijaribu kucheza cheza njiani. Mtakuta kaka yenu nimewaandalia chakula kizuri na ni kitamu sana.
Lakini kaka, tunawezaje kwenda shule bila hela? Alafu tukiwaomba watu vitu vyao wenzetu wanatunyima. Kaka, kama kila siku hela huna, mimi shule naacha.
Hebu ifute hiyo kauli mdomoni mwako. Mdogo wangu, elimu ndio ufunguo wa maisha na elimu ndio mkombozi wako wa kesho. Kwa hiyo sitaki tena kuja kuisikia hiyo kauli ya kusema shule hutaki. Si umenielewa?
Kapita, tuondoke. Wewe kila siku tuondoke, tuondoke wapi sasa? Tuondoke, tuondoke.
Hebu nisikilizeni. Msijaribu kugombana. Lakini nawasihi wadogo zangu, kwanza mpendane ninyi kwa ninyi. Sawa? Alafu leo kaka yenu nitajitahidi sana kuwapatia pesa ya kesho kutumia shule. Sawa sawa? Basi nendeni kwa amani. Msio mnalumbana jamani.
Shida, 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 shida. Shida, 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 shida. Wingu zito limetanda, Bensoni anaumia, maumivu alonayo hawezi hata simulia.
Samani kaka.
Bila samani ndugu yangu.
Kilo ya makopo shilingi ngapi?
Shilingi 300. Je, mzigo nao?
Eh, nao kaka.
Basi karibu sana ndugu yangu. Karibu sana, hapa ndo ofisini. Karibu sana.
Shida, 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 shida. Shida, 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 shida. Wingu zito limetanda, Bensoni anaumia, maumivu alonayo hawezi hata simulia. Yendo kaka wa familia, wadogo zake wanamwangalia, inamlazimu apambane ili wapate kula. Bensoni kutokana na ugumu wa maisha alonao, oh, akaamua kuokota makopo majalalani, ili atunze familia. Oh, maisha yake namwangalia, wadogo zake wanamwangalia.
Hakuna budi mimi kuokota makopo, kazi ambayo sitoulizwa elimu yangu wala taaluma yangu, ili tu niwalee wadogo zangu, la sivyo ndugu zangu watateketea na njaa.
Teddy Boy Beats.
Shida, shida, shida. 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 Wingu zito limetanda, Bensoni anaumia, maumivu alonayo hawezi hata simulia. Yendo kaka wa familia, wadogo zake wanamwangalia, inamlazimu.
Nishajaa.
Hamna kuremba mshikaji wangu.
Haina unyonge au vipi? Baridi.
Na ubao.
Au sio? Baridi tunabonda, mbona haina unyonge?
Shida, shida, shida. Shida, shida, shida. Shida, shida, shida.
Yeah, nakuona uko spidi. Maji au sio? Na wewe unaweza kuwa unakula sana, unafikia pia sana na kunipiga KO.
Hawa jamani wa ajabu sana. Wanawezaje kula chakula na hii harufu alafu hata wajali vile? Ah, kweli haya ndio maisha.
Wewe. Oa wewe, naongea na wewe beach boy vipi? Naongea na wewe beach boy, afu napokuwa naongea na mtu mimi napenda anisikilize. Sio unanielewa? Oa, kila nchi ina rais wake. Yaani kila nchi ina nini? Ina rais wake. Afu unavyoona majalala pia na marais wao. Vipi hapo? Mbona sikuelewi?
Kaka, naokota makopo hapo.
Habari za kuja kuna mbona kuja kokota makopo bila idhini yangu, bila taarifa yote, mimi sielewi. Afu sikiliza mchumba, chukua hicho kiroba. Mfuko. Oa wewe, mwachie huo mfuko. Afu na wewe potea.
Wachura potea!
Oa wewe.
Potea! Wewe vipi?
Baya. Oa chap chapu mwanetu. Afu beach boy, umeona wewe? Oya beach boy, sikiliza. Yaani umeona huko wenyewe? Usirudi tena beach boy, yaani usirudi, ninavyokuambia usirudi, usirudi. Mimi dakika mwisho nakaa na shanga vitu vinapungua, kumbe washamba kama ndo wanakuja. Ukatokea wapi huyu?
Huyu si chura mtaani huyu.
Sawa. Tuna njaa.
Sasa nini sasa kwa njaa?
Yaani nina njaa kupitiliza. Ila da, kila siku tunadanganywa humu ndani.
Sasa lakini kama kaka je hana hela?
Na kwa kila siku.
Habari za shule dogo zangu. Najua nimewauzi sana dogo zangu, lakini lengo langu mimi sio kuwaumiza wala sio kuwashindisha na njaa. Tambueni kaka yenu anawapenda sana na anawahangaikia kila siku. Leo imetokea tu mistake, sidhani kama itajirudia. Sawa dogo zangu,
Ila kaka, unakumbuka hadi wetu hadi asubuhi? Ulisema tukitoka shule tukija nyumbani utatuandalia chakula kizuri, ila sisi tumerudi tunaingia ndani hamna chochote ndani. Tumebaki hapa mimi na dada yangu tuna njaa.
Tumetoka shule tumerudi hapa hata hatujakuta chochote, yani mimi nasikia njaa kama nini hapa mpaka nakerekwa.
naomba mnisikilize wadogo zangu. Kwanza naomba mnisamehe kama kaka yenu, nimekosea sana, na lengo langu sio kuwauzi kama hivi mlivyokasirika. Lengo langu ni jema tu, na mkikaa mkiwaza, kumbukeni kaka yenu anapambana sana kwa ajili yenu.
Na hayuko lazi muumie wala muwe na nyuso za huzuni. Mimi niwaombe jambo moja. Ingieni ndani mbadilishe hizo uniform. Alafu mimi niende dukani niangalie kama nitapata chochote kitu ili niwaandalie chakula. Sawa dogo zangu?
Kaka, kila siku nabaki kudanganya hivyo hivyo tu. Unaenda huko unahangaika, ukirudi hapa si tushalala. Ila sisi tunakuhakikishia. Na leo hatuvui uniform.
Hapa hatulali, tunakaa hapa na unatukuta. Yaani hapa sisi tushasema hatulali, hapa tuondoke.
Na uniform hatuvui. Kwa hiyo tukamatwa na mbu ila kulala hatulali.
Sawa dogo zangu, mimi nimewaeleweni sana. Lakini basi wacha mimi niende nikatafutie chakula, sawa? Nitawakuta tu hapo hapo, sawa?
Shida, shida, shida. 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 Wingu zito limetanda, Bensoni anaumia, maumivu alonayo hawezi hata simulia. Yendo kaka wa familia, wadogo zake wanamwangalia, inamlazimu apambane ili wapate kula. Shida, shida, shida. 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 Wingu zito limetanda, Bensoni anaumia, maumivu alonayo hawezi hata simulia. Yendo kaka wa familia, wadogo zake wanamwangalia, inamlazimu apambane ili wapate kula. Bensoni kutokana na kumwama.
Yule si kaka yake Peter yule.
Kaka Pita wapi yule stizi yule?
Wengine sio machizi, machizi fresh.
Shida, shida, shida. Shida, shida, shida. Shida, shida, shida. Shida, shida, shida. Shida, shida, shida.
Familia ya machizi. Nani familia ya machizi?
Nyinyi hapo familia ya machizi, tumemkuta kaka yenu anaokota makopo.
Alafu mdogo wangu nani familia ya machizi mdogo wetu? Nani familia ya machizi? Ndio mnatamiza shani wadogo zangu. Eh? Yaani shukuru tu hapo. Wenzako amekutetea. Nikakuvunja shingo hiyo.
Kaka, kulikuwa mna sababu yote ya kupigana nao.
Nisikilize Dasara. Chizi anachekesha kama hajatoka kwenye familia yenu. Na kama katoka kwenye familia yenu, hautomuita chizi, bali utamuita mgonjwa wa akili.
Sawa.
Shida, shida, shida. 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 Wingu zito limetanda, Bensoni anaumia, Maumivu alonayo hawezi hata simulia.
Oa wewe Paluanje, sogea. Sogea huko Bichi Boy napoongea na wewe sio unaniwekea sura huruma babu. Wewe Bichi Boy jana nilikwambiaje?
Kwa sasa hivi sitaki kumwogopa mtu aina yoyote yule, kwa sababu uoga wangu ndio utanifanya nisifanikiwe kwenye maisha. Leo niko lazi ya kugombana na mtu aina yoyote yule, lakini makopo naogopa.
Oya. Huu vipi unamsikia anaongea kwa kujiamini?
Huyu Paluanje vipi?
Wewe sogea huko Bichi Boy. Ah nini? Kwa Bichi Boy unakuja unaongea ongea kauli kama hizo au vipi? Oya, umeona ile jalala? Ile jalala isiwake mwenyewe. Afu dakika mwisho unakuja unaongea shongondo kama hizo, unakuja kuongea tantaila kama hizo. Oya wewe, nitakata kichwa chinga kipike supu dakika mwisho nikuonyeshe kama chizi ujue. Yaani mimi taila, ni mimi kwa unavyoniona akili yangu haipo yani. Mimi akili ishatibuka Bichi Boy ujue.
Kaka, sidhani kama kwa sasa naweza nikavaa viatu vya uoga, na siwezi kumwogopa mtu wa aina yoyote yule kwenye maisha yangu, kwa sababu nikivaa roho ya uoga, basi walioko nyuma yangu wote wanateketea.
Wewe vipi unakuja ninaongea unanijibujibu kwa kujiamini kama nani yani? Yaani unaingia katika empire yangu yani mwanaume anaongea unajibujibu. Oya wewe.
Siko lazima ndugu zangu wapotee eti kwa sababu tu mimi nimevaa viatu vya uoga. Na kama unahitaji kuniua, basi leo niko lazima nivie hapa hapa na sio sehemu nyingine.
It's Teddy Boy Beats.
Shida, shida, shida. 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 Wingu zito limetanda, Bensoni anaumia, maumivu alonayo hawezi hata simulia. Yendo kaka wa familia, wadogo zake wanamwangalia, inamlazimu apambane ili wapate kula. Bensoni kutokana na ugumu wa maisha alonao, oh, akaamua kuokota makopo majalalani, ili atunze familia. Maisha yake namwangalia, wadogo zake wanamwangalia. E Mungu Baba.